Hey babe. Kwani wakati ulikuwa unatobolea masikio huko usikia ni uchungu?
Hakuna mashine wanafanyanga nayo. Wewe unashtuka tu imefanya ta.
Masini ya kusiaga. Masini ya kusiaga.
Hapana, si ya nini ya kuya.
Na macho yako ni red. Siku hizi unavuta bangi kama ziko hapa, si ndio?
Si bangi, si nilikwambia nini yangu ni uchungu.
Oh.
Eh, si unaona hii?
Ni uchungu.
Sijui kuna nini iliingia ndani.
Eh, na uko na message.
Niko na nipatie.
Hebu ngoja.
Sio nipatie nisome ni nini?
Siku hizi unaitwa stranger. Hi stranger.
Nimeitwa street.
Hi stranger. Hebu ngoja niangalie, sinaona hii stranger.
Yawa, hebu.
Hi stranger. Alafu hapo unaitwa babe. Umerudia hii tabia tena Lencer.
Sasa ni tabia gani? Mimi
Mbona unaitwa hi stranger alafu hapa juu ni babe?
mtu akitext stranger, mimi sasa niko na nini?
Mbona anakuambia stranger, hi stranger, hapa juzi ni babe?
Yawa. Kitu mtu ana text kwa simu yako, we uko
Ah, ona hii is not around. Nani yako hana around? Nilikununulia smartphone wa uchat nayo wanaume. Wewe siku hizi ni stranger, nilioa stranger.
siku ati ulioa stranger.
Nilioa, are you a stranger or you are a wife?
Hapana, ananiita stranger juu anijui jina.
Okay, are you a stranger ama ulioa wife?
Mimi ni stranger kwake, juu anijui.
Na mbona stranger, mbona anakuita babe tena hapo juu?
Mimi sijui mbona ananiita baby.
Anakuita babe kama nini? Mimi nimechukua mpaka nikachukua mpaka simu smartphone ya nilipa mdogo mdogo ndio ukuwe na kama wanawake wengine.
Si umpigie usikie yawa. Mpigie usikie, mimi sijui huo mtu.
Badala uingie TikTok uimbe injili za Mungu upost kwa TikTok, wewe unaweka nini nini nini?
Yawa Nyasaye wuora yawa.
Wewe unaitwa stranger. Unaitwa stranger kama nini?
Mpigie usikie kama ananijua. Mimi sijui huo mtu na
If you can't live with me, join them. If you can't beat them, join them. If you can't live with me, go and get married huko.
mimi penye huyo mtu alitoa namba yangu sijui.
Na hii simu nitarudisha kwa M-Kopa, wanirudishie pesa yangu nimenini.
Yawa, sasa mimi nishafanya nini mbaya hapo?
Huwezi kuwa na kuishi na wewe hapa kumbe wewe ni nini? Rafiki yako kumbe ni adui yako.
Sasa mtu akikutext hi stranger, hiyo sasa inamaanisha nini hapo?
Oh. Wacha kutaka kukula pande mbili. Kama nimekuwa hapa kula hapa, wacha kutaka unataka mingi.
Hakuna pande mbili yenye mimi nakula. Huyo mtu sijui alitoa namba yangu wapi na anashinda.
Alitoa wapi mtu anakuita beba, alitoa namba yako wapi?
Yawa.
Wewe ukienda ukitumwa hata kununua mboga, titi titi umeshaombwa namba. Nipatie namba, sina bwana, sina bwana. Bwana yangu hayuko, bwana yangu hayuko.
Si angalia hii ona, angalia hii conversation uone inaenda aje.
Don't be that people. Wacha kuniambia ujinga, conversation kitu gani?
Mimi si namuulizanga kila pengine huyu ni mtu anataka kuvunja ndoa yetu.
Na hakuna kuvunja ndoa gani? Ndoa yenye nataka ivunjike. Wacha mimi hata sisi hata ivunjike. Ivunjike juu hainisaidii. Ivunjike urudi kwenyu nirudi kwetu. Kila mtu wako na kwa mama yao. Mimi usiniletee mdomo ati ndoa inataka kuvunjika.
Sasa wewe ukiona mtu ametumiwa text hi stranger, hiyo sasa inamaanisha nini?
Oh. Unanirudisha chini, mtu anakutumia strange kwanza na nini? Na simu nyingine sijui ya nini ya nini. Sijui message ya kawaida. Hata jui kutumia WhatsApp. WhatsApp Messenger. Hajui kutumia WhatsApp GB. Unakatiwa na mafala, mafala, mafala wenye wajui.
Si mimi hakuna mtu ananikatia yawa.
Acha kuniambia mtu anakuita stranger.
Mimi hakuna
Kama wewe ni stranger si uende huko.
yawa. Unajua meaning ya stranger wewe?
Wewe kwani wewe unanishinda na kizungu?
Si ndo nakwambia ananiita hivyo juu anijui.
Wewe unanishinda na kizungu? Wewe ulisoma kunishinda. Wewe ulifundisha wapi wewe? Where did you go to school? Wewe ulifundisha wapi? Unaniuliza nini wewe?
Kama unajua kizungu kunishinda, si unafaa ujue stranger inamaanisha nini?
Mimi ulinipata polepole, hata ungeniwacha na armisi yangu ulinipata polepole nikiishi.
Sasa mbona inaleta nduru?
Wewe sio lazima.
Kwani mimi ndo ulinipata kama siishi?
Oh. Wewe ulinipata kama naishi. Wewe umeniweka kwa shida. Ulinipata kama naishi life. I was living to the fullest. Wacha kuniletea mdomo hapa.
Wewe unapigana na wenye hata wanataka ndoa ivunjike ama watu hawatutakii mwema.
Wewe unadhani ni lazima? Oh. Na hakuna mwema yenye unatakiwa. Wewe uko na mwema gani yenye unatakiwa? Eh? Huwezi nifanya hivyo, mimi niko kwa nyuma nang'ang'ana huko nje, wewe una chat na wanaume.
Sasa mtu akiitwa hi yawa, umeona mimi nikijibu hata hizo text zote?
Mimi nikikutumia hata message, umeshapika, unamaliza sijui 1 2 3 hours kama hujajibu.
Juu sikuangi kwa simu, si hata saa hii simu ilikuwa tu pale.
Mbona huyu stranger uko naye kwa simu? Mbona huyu stranger uko naye kwa simu?
Yawa, umeona jina yake imeseviwa hapo?
Oh, mimi sitapalilia watu shamba alafu wanakuja kuvuna. Mimi huwezi niletea mdomo hiyo. Kama wanataka kupalilia, tupalilie mapema afune wote. Siwezi palilia shamba alafu mtu akuja kuvuna.
Hakuna mtu anavuna kwa shamba hapo. Wewe ndo uko na fikra zingine sijui umetoa wapi.
I can't plant then people come to harvest. Wewe si wanataka ku harvest?
Yaani unajua wewe unadhani kitu unafanya huko nje ndo pia mimi nafanya hapa ndani.
Hakuna kitu nafanya, mimi nafanya mijengo huko nje.
Mimi sina time ya hizo vitu nafikiria.
Hakuna time, hauna time na umetumiwa stranger.
Sina time ya hizo vitu nafikiria.
Hauna time na unatumia stranger.
Sasa mimi kitu mtu anaandika na can I determine what someone is texting?
Ah. Chagua watu wewe, chagua nani unataka kuite babe, kama ni mimi ama ni hao wa nje.
Sasa hivi
Mimi nikuite tu hata ukiangabuka hapo.
wewe unaniitanga babe sasa ngapi?
Mimi usinilete. Si ndio maana unataka watu wanakuita babe, si uende huko. Kwani mimi unaniambia mimi nilikusa ndio nikuite babe? Kwani wewe ni mtoto?
Yaani unajua unakuanga na fikra zingine za ushetani na usherati.
Hakuna fikira Kiswahili moja unajua ati fikira fikira na hujaenda hata Mombasa.
Wewe uko timu
Unajua Kiswahili gani? Ulisoma hata Kiswahili? Oh, unajua wala wala bin wala na walai bilai.
hiyo Kiswahili yangu ndo nakwambia hiyo yenye nilisoma kidogo.
Acha kuniambia mambo na fikira fikira fikira.
Nakwambia mimi huyo mtu simjui. Hata ukiangalia hii conversation, hakuna place nimejibu huyu mtu.
Umejibu huyu mtu aje na umejibu huyu mtu aje?
Yeye ndo ameshinda kiniita babe, ameshinda kiniita darling, ameshinda kiniita stranger.
Na mbona unaruhusu message inaingia?
Sasa mimi ni simu, mimi nikate waya kwa simu message isiingie?
Kwa mbona unaruhusu? Oh, si hiyo si line ni yako.
Si hadi nilimblock na bado message inaingia tu.
Mbona unaruhusu message inaingia? Si line ni yako. Si line ni yako.
Sasa kama line ni yangu, we uko na authority gani ya kuto nini allow message iingie?
Wacheni kucheza na wana. We hata hiyo authority yenye unasema wewe, are you authoritative? Are you authoritative? Are you authoritative? Wacha kusikia kizungu zenye hujui na unasema.
Angalianga vitu before uanze ku
Authority inaingia na wapi na simu? Unajua authority ni mambo ya government. Ukishasikwa hapa nani atakuja kukutoa? Unaongea tu mdomo authority, authority, authority. Unajua authority ni ya serikali.
Nakwambia sina authority ya kuto nini message.
Wacha kusema hiyo maneno ya authority, utazikwa hapa na watu wa serikali. Unacheka na nani? Hiyo mdomo yako ni kitu ya kuchekelea.
Unajua unanichekesha tu juu mimi sasa nashindwa ni nini nduru sasa ni ya nini?
Na kuchekesha nini? Mimi I'm not here to laugh at you.
Nduru ni ya nini sasa?
Wacha kuniambia mdomo.
Nduru sasa ni ya nini?
Ya kuniletea mdomo wangu.
Juu ya mtu mwenye anajiongelesha kwa inbox yangu na simjibu ama
Umemruhusu aje ajiongeleze hapo? Umemruhusu aje?
unataka nifanye nini?
Si uzime simu, si uzime simu. Mbona usimwambie wacha kunizimea?
Apendi. Nikizima simu si pia wewe ukipiga utapata mimi ni mteja.
Kupanua tu hiyo mdomo yako vile unapanua, ambie mtu I'm married. I'm married, I'm
Alishapiga simu hadi nikamblock. Unaona hata
Mimi hizo ndio vitu zinani disappoint na marriage.
ukiblock mtu messages bado zinaingia tu.
Zinaingia wapi? Si umeblock ya ukweli, si umeblock mara mingi.
Si nimemblock ya ukweli.
Wewe ukiona watu wameweka road block na magari hazipiti, ina blocking inaingia.
Yawa.
Gari inaingianga. Si umblock ya ukweli. Haujui pin number. Haujui pin number.
Sasa pin number inaingiana aje na message imetumwa?
Hata kuniletea mdomo mimi.
Yawa.
Mimi najua, usidhani mimi nimejenga sijui kutumia smartphone. Mimi nilikujibaia tu hii ni kupime na akili. Ndio maana natumia katululu. Hii akili yako unadhani umenishinda? I'm brighter. Usiniletee mdomo mimi.
Yaani uko na mafikira za watu wa mjengo kweli.
Wacha kuniongelesha kizungu moja ndi mafikira mafikira. Si uongee Kiswahili ingine. Kiswahili moja fikira fikira fikira. Juu nilikuwa nimesema usiku.
Yaani mentality yako hero ndio hiyo nimekwambia.
Hakuna mentality, you are mentally challenged. You are mentally ill. Unaniambia nini? Unajua hiyo mental?
Mentality yako imekwama, imekwama kwa usherati.
Kwenda huko.
Ukiona hata message ya M-Pesa hapa utaanza kupiga nduru, mbona M-Pesa imetuma message?
Hata hao watu wa Safaricom nitawasue kutumia watu, hata M-Pesa ikiingia hapo nitafuata nijue kama ni M-Pesa ya pesa ama ni mpango wa kando.
Uko si unasikia kili ya watu
M-Pesa zingine ni mpango wa kando. Una save mtu M-Pesa. We nani ya kutumia M-Pesa? Mjenga mgani ya kutumia M-Pesa?
si hata mamangu alinitumia pesa jana hapa.
Unajua kutumia pesa? Mamako atoe wapi na mimi ndiye ananitegemea na sahi sina.
Yawa. Uko na mentality ya watu usherati sana.